Lakini baada ya kupata ujauzito, kama nilivyosema, baada ya kupata ujauzito hawezi kukaa mwenyewe, ikabidi nikae naye ili aweze kurecover. Katika process zile za kurecover ili niweze kumleta nyumbani kumtambulisha. Alafu na huyu Jamila mimi nimemruhusu kuja kukaa hapa ni kwa sababu tu tuna connect, tuna mtoto, tuna damu. Sijataka adhalilike. Alikuwa hana pa kukaa, ndio maana akaja kukaa hapa kwangu. Kwa hiyo nimempokea kwa wema wangu na upendo na kumheshimu kama mwanamke ambaye amenizalia. Sawa mama. Jamila, huo uchizi na ukichaa unaofanya na ujua. Naijua akili yako tofauti na unavyofikiria. Kwa hiyo wewe umeamua kumpigia mama yangu mimi simu ili aje hapa akutetee wewe.
Ebu naomba punguza hiyo sauti yako ya ukali na kumfokea Jamila mbele yangu, kwa sababu mimi ndio mama niliyekuzaa na mimi ndio ninamtambua Jamila kama mkeo, na nyinyi wote ni wanangu. Sasa huo ujemedari wako wa kutaka kupandisha sauti mbele yangu mimi, nakwambia nitakuachia radhi ambao upite unahangaika. Sidhani kama huyo mtu wako atakuona wewe wa maana. Eti unaniingiza mimi kwenye maigizo? Wewe anipigie simu wapi? Mimi nina haki kuja kwako muda wote na saa yote, sio kwa kupigiwa simu wala sio kwa kuitwa. Kwa hiari yangu mwenyewe ninatamani kwenda kwa mwanangu na ninakuja.
Sijaongea kwa ubaya lakini.
Sauti unapandisha ya nini?
Mama huyu anakwaza.
Anakwaza nini? Leo hii Jamila kawa mbaya kwako, nawe mbaya kwako, sisi tusitambue. Acha hizo habari za mjini. Iko wapi heshima? Iko wapi heshima mwanangu? Ha.
Bora wewe umesema mama, bora wewe umesema.